Mkoa wa Mara kwa mujibu wa takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa ni miongoni mwa mikoa mitano yenye kiwango kikubwa cha tatizo la ukeketaji. Na kwa takwimu hizo ni asilimia ngapi? 32. Naomba mnisikilize, maana yake ni nini? Mnisikilize. Kila ukichukua kaya 10 au miji 10, nikizungumza kaya tunaelewana? Wazee wa mila mnanielewa? Yaani hapa tukihesabu wazee ambao mna miji 10, miji minne wanakeketa kwa takwimu zile.
Mila na desturi zinatajwa kuchangia kwa kiwango kikubwa mimba za utotoni na kushuka kwa kiwango cha elimu wilayani Tarime. Nini sababu? Wapi tunakosea kama jamii? Madiwani, viongozi wa dini, wanaharakati, wazee wa mila, mangariba, viongozi wa kata pamoja na maafisa elimu wilayani Tarime, wacha wenyewe wafunguke.
Ni kwamba sisi naongelea ukoo wangu, sio kwamba niongelee ukoo mwingine.
Ndiyo. Yeah.
Kule kwetu saiga haihusikani na kuoa. Unaoa tu yoyote ambao unapenda tu. Maana masharti ya kwamba nitaoa ambaye anakeketwa sio lazima kwa saiga. Kuna masharti mengine ya lazima ambayo saiga inathibiti, hasa tukipata kwa mfano kwetu kwa mpakani, tukipata vita fulani ndio saiga sasa inatumika kwa namna hiyo, lakini kwa kuoa hapana, haina masharti yoyote.
Kwa jina naitwa Mwita Nyasibora kutoka koo ya Watimbaru. Ni kwamba saiga ina masharti. Sharti la kwanza ni kwamba saiga, msaiga wa kundi lako ambaye hajatahiriwa kule jandoni akawa ametahiriwa hospitalini kwa kipindi hicho, kabla hatujatoa miiko hiyo, alikuwa hashiriki ndani ya wenzake, alikuwa anatengwa. Sharti la pili ni kwamba msaiga hawezi kuoa mtoto wa saiga yake wa kundi lake walilotahiriana naye pamoja. Mpaka sasa hiyo miko ipo. Hilo ninalifahamu hivyo, hata wazee wangu wanalifahamu, hata akina mama waliopo hapa.
Asante. Kwa jina anaitwa Rose Chacha Manyata. Saiga, mtoto wa kike hana saiga, wote tunakubaliana hilo, hata wazee wangu. Akishaolewa ndiye anapata saiga ya mume wake. Ukweli au uongo? Mtoto wa kike hana saiga, ila akishaolewa anafata ile saiga ya mume wake, ndiye anajiita sasa ni msaiga fulani, wanakaa pamoja na rika ya mume wake. La pili, mwanamke sio kwamba akikeketwa ndio anakuwa na saiga. Mwanamke sehemu yoyote ile anaingia. Ndio ilikuwa sasa hivi ndio mlikuwa mnasumbuana wazee wangu wa Miru, ukiwauliza sema rika saiga, anakeketwa ili apate saiga. Nilikuwa napenda kuongezea hilo kwamba mtoto wa kike hana saiga.
Kuna kakipengele ambako wazazi wangu, wazee wangu wamesahau kidogo. Kwa mila ya Kikurya, kiuhalisia binti ambaye hakutahiriwa hapaswi kufungua mlango ng'ombe watoke nje. Hilo ndilo hawakusema.
Makofi kwa.
Kwa maana hiyo, kakipengele hako kanawafunga sana watoto wa kike, lazima aende akatahiriwe ili akiolewa na mwanaume wa Kikurya afungue mlango ili watu watoke. Asanteni sana.
Ehe. Sasa unajua shida watu wanaficha. Hizi mila zipo nzuri, lakini zipo zingine labda tunasema hii inaleta shida, si ndio? Na wala hatusemi mila ni mbaya, ila tunasema zile ambazo hazituletei maendeleo, yawe ya kusomesha, yawe ya kujenga nyumba nzuri, turudi tuzitafakari. Na naomba hilo mlielewe kwamba lakini tunaweza tukaendeleza sehemu hii ya mila, lakini hizi kwa kweli zinatufanya tunabaki nyuma kimaendeleo.
Unakuta watoto wako zaidi ya 120 darasani kwenye chumba kimoja, na wengine hawana hata viti vya kukalia. Hawa watoto msongamano unakuwa mkubwa ndani ya darasa. Na pia hawa watoto unakuta shule, kwa mfano shule yangu ya sekondari ya Bungulele haina mwalimu wa sayansi, haina mwalimu wa hesabu. Sasa mzee wa mila atarumiwa wapi? Kwa hiyo tufike sehemu ionekana kwamba tunajiandaa namna ya kuwazalisha hao watoto. Na kwenye shule yangu hiyo ya Bungulele Hakuna mtoto aliyepata mimba. Sasa tunaposema ndoa za utotoni ndizo zinazofanya elimu inashuka, wakati mwingine ni kitu ambacho sio cha kweli. Palipo na ukweli tuzungumze kile ambacho kinahusiana na sehemu ile. Lakini kwenye habari ya wazee wa mila, hapo tutakuwa tunawaonea. Na sisi viongozi tunaweza tukawa tunaonewa, maana serikali yetu inajiandaa kwa ajili ya ajira.
Sawa.
Ukitafuta mwalimu unaambiwa walimu hawajaajiriwa. Sasa utafanyaje ili mtoto apate division 1?
Naomba nikuulize Mheshimiwa Diwani.
Sawa.
Unadhani kwa matokeo hayo ni kwa sababu tu hatuna walimu au kuna kitu kingine?
Hakuna kitu kingine, kwa sababu maana yake watoto wanaenda shuleni.
Hayo ni maoni yako. Niombe mtu mwingine, mpe Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Mhamasishaji, ni kweli kabisa jamii ya Kikurya hatujajitambua kwamba tunahitaji kusomesha watoto. Nami hilo nimeliona, na kuna mahitaji mengi sana ambayo yanahitaji turekebishe ili tuweze kwenda. Ukichukulia watu wa mjini, mtoto anapoondoka asubuhi anapewa shilingi 500 ambazo ni za nauli ya kwenda kufika na kurudi. Lakini hapa kwetu mtoto anaanza la kwanza mpaka form 4 hajawahi kupewa shilingi 100 ya kutoka nayo ili mtoto huyu aweze kupata sapoti. Hilo ni kweli nakubaliana nalo. Lakini mimi kwenye shule yangu hilo nimeliona, lakini nimegundua kwamba watoto hawana mazoezi ya mara kwa mara kwa sababu ya uhaba wa vyombo.
Sawa.
Hata hivyo mimi kwenye tarehe 10 na tarehe 23 nitakuwa na harambee ya kuchangisha ili niweze kupata photocopy na kompyuta, watoto waweze kufanya mazoezi ya mara kwa mara ili ufaulu uweze kuongezeka. Asanteni sana mheshimiwa.
Asante. Kwa nini tuna ufaulu hafifu kwenye shule zetu kwa mujibu wa takwimu hizo?
Mi kwa jina naitwa Nashon Marwa, ni diwani wa kata ya Ganyange.
Shule yako inaitwaje?
Iko Borega High School, itakuwa iko hapo.
Brega, twende Brega. Haya.
Ya, mimi labda niseme kile ambacho naona kwamba kila mmoja, wazee wa mila wana sehemu yao ambao wanapaswa kuwa na wajibu, walimu wana sehemu yao wanaweza kuwa na wajibu, wakuu wa idara ya elimu wana sehemu yao wanaweza kuwa na wajibu, na sisi madiwani kama serikali pia tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunafika katika kiwango tunatarajia kwenda. Tatizo liko kama ifuatavyo. Wazazi wameona kama swala lilipotamkwa elimu bure, wanaamini sasa kwa sababu ni elimu bure, wamekaa wakiamini kila kitu kinaweza kwenda bila kuwekwa na utaratibu. Lakini tunapokwenda katika swala la elimu bure, watu walikuwa hawajajiandaa kwamba elimu bure ni nini. Kwa hiyo watu hawajapata uelewa elimu itolewe ya kutosha kwamba elimu bure ina maana gani na ni kitu gani kinahitaji gharama. Lakini siku zote tukubaliane kwamba ukitaka kuheshimiwa kuna gharama yake. Kwa hiyo ili tuweze kufikia mafanikio haya, mafanikio ya makubwa ya elimu, kuna gharama zake. Gharama zake ni hizi. Cha kwanza, tuhakikishe kwamba tumeandaa mazingira mazuri ya walimu, mazingira mazuri ya kufundishia, mazingira mazuri ya watoto wetu ya kufundishiwa pia, ambayo kwa kweli katika shule zetu za kata hayapo vizuri, ambayo ni kazi ya sisi kama diwani kwenye halmashauri na kazi ya wataalamu wetu. Lingine, wazazi, wazee wa mila wakichukua mamlaka walio nayo, hayo ya mizimu na saiga na vitu vingine, wakaenda nayo wakatoa elimu kwa jamii kana kwamba kuna umuhimu sana watoto kusoma. Ninaamini wana sehemu kubwa sana ya kuweza kubadili jamii na kuhamishia watoto wao katika kutoa elimu. Wanaweza kufanya vizuri sana wazee wa mila. Kingine ambacho kinatufanya tusifikie hayo matokeo, ziko sherehe nyingine ambazo ziko katika tamaduni zetu ambazo hazina faida, lakini zinachukua gharama kubwa kuliko kuchangia kwenye michango ya elimu. Mfano, tunapoandaa mambo ya ukeketaji tunatumia gharama kubwa sana kuandaa mambo hayo, na almost unapata kuchinja ng'ombe, unapaswa kuchinja mbuzi na watu wengine.
Inaweza ikawa kama shilingi ngapi?
Inakosa kama sherehe ambayo unataka wewe ni mtoto wako wa kwanza kumkeketa anagharimu milioni 1 na kitu juu, sababu unaandaa pombe, unaweza kuchinja ng'ombe, unaweza kuchinja vitu vingine ambavyo tukivibadili hivyo tukavitumia katika kuchangia mambo ya kupandisha, kupata madarasa mazuri, maabara nzuri, wataalamu wazuri na mambo mengine, tunaweza kupiga hatua kubwa sana katika swala zima la elimu.
Umbali unaweza kuchangia watoto wanakataa shule.
Ndio.
Mfano kama mimi shule yangu ilikuwa kata ya Kibasuko, walikuwa wanatembea kilomita 15, watoto walikuwa wanakataa sana.
Lakini pia tusiende mbali, tuna wazazi tunaweza kuchangia. Kuna wazazi wanaweza kumwambia mtoto ufanye mtihani vibaya ili uolewe. Hilo tusifichane, maana hapa tunafundishana ili tuelewe. Sababu kama juzi mimi nimefuata mama mmoja anamwambia mtoto wake afanye mtihani vibaya wa darasa la 7 ili amsaidie kuchunga. Nilimfuata mimi mwenyewe nikaenda na mwenyekiti. Kwa hiyo wazazi tunaweza kuchangia. Tulichojifunza, waheshimiwa madiwani, tuna mzigo wa kufundisha tunapopata elimu hii ya leo hapa. Twende tualike mikutano, tujue kwamba elimu ni bure, lakini pia tusaidie na sisi. Wakati tumekaa WDC, tuambie wenye viti wetu wafanye mikutano, wenye viti wa vitongoji pamoja na wazee wetu wa mila. Tunashukuru sana kwa sababu tuko pamoja. Tukiwa kitu kimoja kama tunavyojumuika kwa ajili ya hili la ukeketaji, nafikiri kwamba tutamaliza kila kitu. Mambo ya ukeketaji ni sawa kama yameisha. Yaani hili naliona kama mimi limeisha, kwa sababu ukienda kuangalia mzee wa mila ametamka mbele kwamba hivi tufundishe watoto, tutairi watoto kwa elimu, sio kutairi kwa ukeketaji. Mimi nimeona kama wamelimaliza, maana hao wakishaamua kitu kinawezekana. Sasa tunaomba tena watusaidie elimu, wakiamua na kuelimisha wale watu, tukisaidiana wazazi ambao wako nyumbani, kila kitu tutafaulu mkoa wa Mara. Lakini pia na walimu wa sayansi, tuombe rais wetu Magufuli, walimu wa sayansi wasajiliwe ili kila shule iwe na mwalimu wa sayansi. Sasa hivi waheshimiwa madiwani, tunalilia sana walimu wa sayansi, hatuna mashuleni, hata kama tuna shule za kudumu, hata kama walimu wanajipinda wanafundisha, hatuna shule ya sayansi, hatuna walimu wa sayansi. Walimu wa sayansi kama hawapo ni sawa na sisi tunamaliza watoto. Ndio maana tunapata daraja la kwanza ni 0, maana mwalimu wa sayansi hayupo, lakini mtihani wa sayansi ukija upo, afanye yule mtoto atafanya hilo somo alifundishwa. Niombe hilo mtufikishie huko mbele mnakoenda. Asanteni sana.
Asante. Watendaji, hivi kwa nini wewe na umebahatika ukasoma, ni mtoto wa kike, una dhamana kubwa kuisaidia kata? Twende kata yako inaitwaje?
Bumela.
Bumera hiyo. Division 1 0, Division 2 1, Division 3 2. Kweli Yesu na Maria. Karibu.
Naitwa Pendo Mushi kutoka kata ya Bumela. Kweli hilo tatizo lipo na ni shida sana, lakini kikubwa sana ni upande wa wazazi. Mimi nitaangalia kwa upande wa wazazi kwa sababu nilikaa nao kwenye mikutano. Unakuta mtoto anaanza form 1 mpaka form 4, mzazi hajakagua hata daftari la mtoto wake kuangalia maendeleo ya mtoto wake yakoje. Mzazi hajawahi kuingia shuleni hata kuonana na mwalimu ambaye anamfundisha nini yule mtoto wake. Kwa hiyo unakuta hajui maendeleo ya mtoto. Hata wanapofunga unakuta kuna matokeo watoto wanarudi nao nyumbani. Mzazi hata kuomba yale matokeo hakuna. Kwa namna hiyo mtoto aweze akafanya vizuri, kwa sababu elimu kama elimu ili iweze kuwa nzuri kwa mtoto lazima inaanzia kwa mzazi. Kwa hiyo mwalimu unakuta anajitahidi kweli mtoto afanye vizuri, lakini kama hakuna jitihada kwa wazazi bado inakuwa ni sawa na bure. 9, 10, hii shule ya Bumela kwa kata ile ni kubwa. Kwa hiyo unakuta kuna watoto wengine wanatokea mbali, inabidi wapange mageto. Mzazi hata kwenda kufuatilia kwa yule mpangaji au yule aliyempangisha, mtoto wangu vipi, unakuta wengine hawakai kwenye mageto, ikifika usiku wanaenda kwenye starehe, ndio mwisho wa siku tunaingia kwenye mimba za utotoni. Kwa hiyo kikubwa sana sana hapa nianze kuomba, yani wazazi waanze kufuatilia watoto mashuleni ili waweze kufaulu.
Mimi naitwa Vitalis Ojwang kutoka ofisi ya elimu wilaya. Katika mila ya Kikurya ni kwamba ukeketaji kwa sehemu kubwa wanafanya kwa watoto wa shule za msingi. Wale watoto bado wanasoma katika hatua ya level ya shule ya msingi. Na tafsiri ya kukeketaji ni hatua ya kutoa mtu kutoka hali ya utoto kwenda utu uzima. Tafsiri yake ni nini? Huyu mtoto akishakeketwa, mtoto naye kwa sababu ya kimila anajihesabu kwamba ameshakuwa. Kwa sababu ameshatoka hatua ya kutoka utotoni, amekeketwa, amevaa utu uzima. Pamoja na kwamba umri wake bado ni chini. Kwa sababu tafsiri ya kukeketa ni tafsiri ya kutoa katika hali ya utoto kuingia katika hatua ya utu uzima. Mtoto huyu akishakeketwa pasipo bila kuangalia umri na darasa, Mtoto anajua kwamba ameshakuwa, kwa hiyo anaweza akaolewa na akajenga nyumba yake, kwa sababu mila na desturi inahesabika hivyo. Na hii ndiyo maana watoto wanaolewa wakiwa wadogo, yeye anajua ameshakuwa, kwa sababu mila inahesabu kwamba akishakeketwa tayari ameshakuvaa utu uzima. Na watu wazee nao kwa sababu wanasema tayari alishakeketwa, tayari alishakeketwa, basi huyo anaweza akahimili ndoa yake. Pili, kuna hali ambayo mtu ambaye hajakeketwa anaitwa msagani. Hii ni hali ya kuonyesha kwamba huyu mtoto hata kama atakuwa ni mtu mzima hajakeketwa anaitwa msagani. Hii lugha msagane wasipokubali wazee wetu kuitoa kwenye kamusi ya Kikurya, hata hawa ambao bado watakubali kwamba hawatakeketwa, anaporudi kwenye jamii bado ataitwa msagane, ambayo kwake itakuwa ni sehemu ya kudhalilishwa. Na ndiyo maana hata utakuta kuna msemaji mmoja amesema kwamba wapo wazazi wengine ambao wameshakubali kwamba watoto wao wasikeketwe, lakini wanapata madhila ya kuitwa msagane kwenye jamii. Inapelekea mtoto aende akeketwe ili afanane na wenzake na hii lugha ya msagane itoke kwake. Niombe wazee wangu, kama tumekubali kwa kauli moja kwamba ukeketaji basi na hii lugha ya msagane itoke kwenye kamusi ya Kikurya, ili mtu asiitwe msagane, kwa sababu kuitwa msagane ina maana kwamba wewe unatazamwa kwa maono tofauti. Kwa hiyo niombe wazee wangu, tukishakubali lugha ya msagane hizi ambazo linatoa madaraja ya mtoto wa kike ambaye hajakeketwa itoke kwenye kamusi ya Kikurya. Twende kwenye ufaulu. Wazee wangu, uwezi ukapanda muhindi kesho ukavuna pasipo kupalilia, pasipo kuweka dawa, pasipo kuandaa shamba lako. Hatuwezi tukategemea mtoto aanze akapata division 1, division 2 kama kweli huyo ndio yapo mapungufu. Tukisema walimu ni nchi nzima, tukisema walimu wa sayansi ni nchi nzima. Kuna wimbo ambao ukitamka katika nchi yetu hii ni uende hata mahala ambapo hao watoto wanafaulu unakuta wana mapungufu, lakini kuna jitihada katika jamii. Sisi kama wazazi tunafanya nini? Hilo ndilo mwezeshaji analizungumzia. Yapo mengine ambayo sisi kama wazazi tuna uwezo kupambana nalo kulingana na mazingira yetu. Moja, mtoto hawezi akapata division 1 sekondari kama hakuandaliwa kuanzia primary. Tuangalie kwamba watoto hawa, juzi katika wilaya yetu ya Tarime ni wilaya yenye neema. Nizungumzie hili kwa sababu mama zangu wako hapa, wazee wangu wako hapa. Wilaya ya Tarime ni wilaya yenye neema. Tukilima tunapata mazao. Uwezo wa wanafunzi kupata chakula shuleni ili mtoto aweze kumudu masomo tunao. Haipendezi wala ingia akilini. Wilaya kama Bunda penye ukame, tukishavuka tu hapa tunaona wanaweza watoto wanapata hata uji shuleni. Wilaya Tarime tuna neema misimu yote mpaka tunashindwa mazao tupeleke wapi? Watoto wetu hawawezi wakapata hata uji shuleni. Kwa hiyo niseme tunaweza make mtoto anapata share yake ile ile ambayo angekuja nyumbani saa 6 angekula. Ni ile sehemu tu. Cha msingi ni kwamba tunawawekea mazingira mazuri ili hao watoto wapate mazingira mazuri kuanzia msingi. Nyumba usipojiimarisha msingi, hatutegemei kwamba huko juu hata ukiweka rangi nyumba hiyo bado itakuwa na ubovu. Kwa hiyo ni kwa sababu kuna mama zangu hapa, baba zangu hapa, kwenye familia kwetu tukirudi, ili watoto pia waweze kuwa, kwanza tuweze kuwajengea mazingira mazuri, hata hao watoto waweze kupata hata lishe shuleni, akiwezekana hata uji.
Sasa ni vyema tuliomo humu ndani, kila mtu kwa nafasi yake, tukaona hili ni tatizo, alafu tulikemee kwa pamoja. Ukiona huwezi, muulize jirani yako tunafanyaje. Mfano wazee wangu wa mila nina mawasiliano nao ya karibu sana kuliko kawaida. Kama kuna jambo naona haliendi, simu ninong'onezee. Afisa elimu amesema hapa, swala la mimba sio la kujadiliana kwenye kitongoji, polisi moja kwa moja. Na vijana wetu wa dawati wamekaa vizuri, ukifika pale wanakuelekeza nini kifanyike ili hatua zichukuliwe. Lakini tatizo sasa, Watanzania hatuko sawa sawa. Mtoto wako ameharibiwa maisha, lakini mtuhumiwa akifikishwa polisi, Kesho unasema mtoto ametoroka, kumbe umekula na upande wa pili. Nani anayepata shida? Ni wewe ndio utahangaika kulea wajukuu kabla ya muda. Mimi nilidhani ni vyema tukaona msimamo. Ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye mada ambayo kidogo inakauka kasi lakini nzuri sana, Tarime kuna ubakaji. Kabla ya hapa tulikuwa na baadhi ya wenzetu, nimeona watawala wenzangu hapa, tulikuwa na kikao cha ushauri cha wilaya. Ubakaji Tarime umekithiri. Wanaoelewa vizuri hili ni watu wa wenzetu wa polisi, kwa sababu taarifa nyingi zinaenda ubakaji. Sasa lipo lingine la aibu, mtusaidie na nyie KIVULINI, la aibu, kulawiti. Kwenye takwimu pale ubakaji 9 walioripotiwa polisi, lakini kulawiti 19. Lakini akatoka mmoja akasema pana 19 ni kidogo. Ni mjumbe ambaye ni mwenyekiti kamati ya shule hapa hapa mjini Sabasaba. Sema idadi ni ndogo, iko zaidi ya 50 kwenye mkutano. Ina maana baada ya muda sio mrefu tutakuwa na mashoga wengi Tarime, kiasi ambacho watu kwa mila na desturi ya WAKURYA hiyo kitu haikuwepo. Hii utandawazi, vibanda hivi vya kuangalia sinema vimetuletea mambo ya ajabu. Na hilo wazee nendeni mlitizame, si zuri. Lakini la mwisho naamini ambalo limetuleta hapa, japo yote ni ya msingi, lakini hili ni la umuhimu zaidi kwa mwaka huu, miezi tunaenda, ukeketaji. Kama umepata elimu hapa, kila mtu kwa nafasi yake, tukirudi hebu nenda uelimishe watano watano, na watano waelimishe wengine watano, ili ujumbe ufike kwa kila mmoja wetu. Maana kwa Tarime wanasema miaka ile inayogawanyika kwa mbili lazima shughuli ifanyike. Naamini wazee wangu wa mila mpo, wale waliokuwa ngariba mko pale, wanaharakati mpo, viongozi wetu wa dini nawashukuru sana kwamba huwa kidogo mnajitahidi kulisemea sana. Ni kama nilivyosema mwanzo, watu ni wagumu wa kuelewa, lakini tuendelee kufanya elimu bila kukata tamaa. Ndugu zangu, sihitaji kusema sana, lakini nilidhani kwa kuwa kama mafunzo yamefanyika leo kwa ngazi ya wilaya, yatashuka kwenda ngazi za chini. Hebu tuendeni tuelimishe wenzetu ili wajue, na watu watakamatwa kwa maelekezo ya kiongozi wetu. Na kuna mmoja anasema mambo yanafanyika lakini hakuna hatua kuchukuliwa. Watu wanakamatwa, Serengeti walishafungwa, Tarime kesi ziko mahakamani. Na sasa tulivyojipanga, mwakilishi wa OCD DC amesema wazi, hatuhitaji kukamata wote, tunataka tuhangaike na watu wangapi? Watano, ili tufe nao vizuri, wakirudi waende watoe elimu kwa wenzao, da huko hali si nzuri. Sasa tunaanza kwa nani kukamata? Kila mtu ajiulize, maana huwezi kukamata kama hujafanya. Ukifanya lazima. Sasa mwambie jirani yako, mwambie binamu yako, mwambie mwanao, mwambie bibi yako kwamba serikali iko nje. Juzi tukiwa na wenzetu wa CDF walisema, RPC alisema tunaanza msako nyumba kwa nyumba. Hivi kwa nini uende kuhangaika magereza kwa kitu kidogo? Mimi nina mabinti watano, mimi na mimi ni Mkuria, lakini mabinti wawili wana degree na wamenipa ng'ombe uzuri kabisa. Wapo mmoja ameolewa kwa Mwera, nilipewa ng'ombe 15 wakati napeleka Bukenye, wakasema hizi ni za wawili, sio mmoja. Sema ametoa ng'ombe mingi kwa sababu na elimu iko juu. Mzee Mwera kutoka Bwiregi. Mwingine ameenda tena Bwiregi huko, ana degree, anafanya kazi Morogoro. Ametoa ng'ombe za kutosha. Kuna mwingine ameolewa na Mjita lakini ametoa ng'ombe kama Mkuria baada ya kuridhika na diploma, alisoma Bugema University. Kwa nilidhani tukifanya hivi itafanya wale wengine wanakimbizana kwa kikao, ukagundua haina faida. Unapewa ng'ombe 4, kesho 2 zimeibiwa, moja umechinja, unabaki bure. Sijui kama naeleweka. Kumbe akisoma utapata faida zaidi.
Huyo binti anayefanya kazi Tazara kule Morogoro amemlipia mdogo wake anasoma UDOM diploma ya nursing 1,800,000. Sio historia ambayo ningewajibika mimi, sijafaidi. Situhimize watoto wa kike wasome. Kwanza watoto wa kike wakisoma wanapenda nyumbani kuliko watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anasema na mimi natunza kwangu, lakini mtoto wa kike anajali sana nyumbani. Akina mama mnajua. Najua mmechoka. Nina stori za kuwapiga mpaka mkasinzia alafu mkaamka. Alafu kwetu kule kama mtu Mheshimiwa Sheikh pale kama unahubiri ukaona mtu anasinzia ujue anakusikiliza kwa makini. Sio kwamba amelala, hapana, amekupa masikio. Nawashukuruni sana. Najua mmechoka, lakini siku nyingine tukikutana tukumbushane, mwenzangu umefikia wapi? Je, huko kwako kuna nafuu? Asanteni sana, karibuni Tarime. Mjisikie mko nyumbani. Mkialikwa wazee wa mila kwenda kuhubiri pale kwa mchungaji wetu pale, nendeni awapige maneno kidogo. Mkiweza mnaenda pale kwa shehe anawapiga maneno kidogo, alafu hakulazimishi. Unaweza ukajikuta ukasema na mimi leo nakuwa Muislamu bwana. Shehe, naomba nikasilimu. Au mchungaji anasema mimi niko tayari bwana. Nawashukuru sana na watakieni heri. Baada ya hapa mfike nyumbani salama. Asanteni sana. Asanteni sana.
Makofi kwa mgeni rasmi.
Tarime ni miongoni mwa wilaya zinazoongoza nchini kwa ukeketaji, ndoa na mimba za utotoni pamoja na ukatili wa kijinsia. Hii ni GSengo TV.